Nilikuwa natoka mahali nikakuta watu wamekusanyika. Nikasema ngoja na mimi nikaangalie ni nini kinaendelea. Basi nikajua labda ni ajali, kumbe sio ajali, ndio matukio kama haya sasa.
Wa kitongoji cha Sama alikotupwa marehemu. Mimi nilipigiwa tu simu asubuhi nikaambiwa kuna mtu amekutwa ndani, ameonekana kwenye maji amekufa. Na mimi nikapiga simu polisi, polisi wamekuja na fire ndio wametoa mwili sasa hivi wamepeleka mochari kwa uchunguzi zaidi.
Mtazamaji wa Swahili Media, hapa ni katika mtaa wa Sanawari uliopo jijini Arusha, ambapo mtu mmoja amekutwa amefariki dunia mara baada ya mwili wake kukutwa ukiwa ndani ya mto karibu kabisa na makazi ya watu. Marehemu anakadiriwa kuwa na umri kuanzia miaka 25 hadi 30, na kulingana na majirani wa eneo hili wamesema hawamtambui, lakini wanahusisha na tukio la umbali wa kama mita 200 hivi kutoka hapa mtoni, ambapo ilikutwa damu ikiwa imetiririka karibu na biashara za watu, lakini koti likiwa lina damu likiwa limejaribiwa kuchoma moto lakini likashindikana, na waliofanya tukio hilo kutupa koti hilo juu ya paa karibu kabisa na barabara ya Sanawari Mataa. Swahili Media tumefika eneo la tukio, tumezungumza na majirani, mashuhuda, lakini tumeshuhudia mwili ukiopolewa kutoka mtoni, ambapo jeshi la polisi mpaka hivi sasa linasubiriwa kutoa chanzo halisi ama mwili umekutwa na majeraha sehemu gani ili wananchi waweze kupewa taarifa. Tumezungumza pia na mwenyekiti wa kitongoji hichi ambapo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, huku akiomba jeshi la polisi kuharakisha uchunguzi ili kubainisha kati ya damu iliyokutwa karibu na eneo husika na huyo aliyefariki dunia mtoni hapo.
Niliona watu asubuhi wamekusanyika. Nilivyofika hapa nikaambiwa kwamba kuna mwili wa mtu unaonekana mtoni hapo. Na nilivyofika, kwa sababu watu walikuwa tayari wameshasongamana, sijabahatika kumuona ili kama naweza kumtambua kama ni ndugu yangu au labda ni mtu nayemfahamu. Kwa hiyo kwa sababu waandishi wa habari mmefika na nadhani jeshi la polisi litafika hapa muda si mrefu, basi nadhani watauchukua mwili kwa ajili ya taratibu nyingine zitakazoendelea. Watu wamepata mshangao mkubwa kwa tukio kama hilo ambalo limetokea kwenye jamii, na kama unavyoona watu wamekusanyika kwa sababu kila mmoja imemgusa. Kwa hiyo mambo mengine nadhani tuachie taratibu nyingine zifuate. Kwa jinsi nilivyoangalia ni mporomoko la hatari sana. Pengine siwezi nikasema labda alitembea akateleza kadondoka, I don't know. But jeshi la polisi wakitafanya uchunguzi, hatua nyingine zitafuata. Ila ni eneo hatari sana, hata ulivyochunguliwa umeambiwa kabisa hapo mtu hawezi kushuka. Na hapo unaona kabisa ni sehemu ya movement, na saa nyingine watu tunakunywa na nini na nini. Sasa hiyo siwezi nikaliongelea sana hilo swala kwa sababu liko nje ya uwezo wangu. Mimi ni mgeni hapa, sina muda mrefu sana. Kwa hiyo kama kuna mwenyeji kabisa hapa anaweza akatuambia labda ni tukio la kwanza au labda linatokea mara kwa mara, kwa hiyo anaweza akaelezea zaidi. Kwa mimi bado sijabahatika kumuona. Kama unavyoona msongamano, hata nyewe waandishi wa habari mmepata tabu sana kwa sababu unaona msongamano wa watu wanaangalia. Kwa hiyo mimi bado sijamuona. Ni kuwa makini na sehemu hatarishi kama hizi za maporomoko. Kwa hiyo ni kuwa makini, na hasa kuna watoto saa nyingine utakuta wanacheza cheza afu hiyo slow, yani ile poromoko ni kubwa sana. Kwa hiyo wachukue tahadhari. Asante.
Hapana, mimi ni dereva boda. Kwa hiyo kwa ujumla nilivyopita hapa nikakuta msongamano ya watu, nikasema ngoja niangalie kinachoendelea, na ndio maana unaona tuko hapa ili tuweze kutambua mwili na kujua ni nani. Maana huwezi jua, tuna marafiki wengi, tuna ndugu wengi. Kwa hiyo ndio maana tumesogea hapa. Hapana, mimi siwezi kuamini kwamba amedondokea, maana kuna sehemu ukiangalia unajua kwamba hapa mtu amedondokea au hajadondokea. Na kwa macho tu ya kawaida siwezi kuamini kama iko hivyo. Ndio maana nimekuambia ukijaribu kuangalia kama hapa mlangoni, sidhani kama kuna vijana wanaoishi wa namna hii. Sehemu ambapo labda unaweza ukasema mtu amedondokea ni kwa darajani kule, utasema mtu amelewa amedumbukia hivyo, lakini ni Mungu ndiye anajua, mimi siwezi kujua. Kwa ujumla sasa hivi vijana wengi wanaingia kwenye pombe, wanalewa, lakini na nikijaribu kuangalia naweza nikasema labda ni wa rika langu, hatujapishana sana, ila dunia inafika mwisho, siwezi jua, maana unajua mwili ukikaa kwenye
Nilikuwa natoka mahali nikakuta watu wamekusanyika. Nikasema ngoja na mimi nikaangalie ni nini kinaendelea. Basi nikajua labda ni ajali, kumbe sio ajali, ndio matukio kama haya sasa.
tembea na mke wa mtu amefumaniwa hivyo, kilichompata labda huwezi jua, iko hivyo. Kwa hiyo tuwe makini na tufanye kazi, tuache kunywa pombe.
Naitwa Rita. Lakini nimemwona mtu ila sijaona sura yake.
Hilo tukio linatutisha, maana hata sisi tunaokaa huku tunaogopa. Si unajua sisi tuna kazi zetu, tunarudi usiku, muda mwingine mtu unachelewa kutoka kazini. Kwa hiyo inabidi sasa ujihami sana. Kwa hiyo yani kwamba tunaogopa sana, tunafanyaje sasa?
Taarifa ulipataje asubuhi?
Nilikuwa natoka mahali nikakuta watu wamekusanyika. Nikawaona nikasema ngoja na mimi nikaangalie ni nini kinaendelea. Basi nikajua labda ni ajali, kumbe sio ajali, ndio matukio kama haya sasa.
Ukaja ukaona nini?
Nikaona mtu mtoni huko, lakini sijaona sura.
Amelalaje labda?
Amelala ameegemea hivi chini hivi. Kaficha sura yake, ila kwa huku nyuma nyuma sasa ndo anaonekana. Bado nahisi hamna hata aliyomjua bado. Sasa jamii ndio kama sasa, jamii ndio sisi. Tuseme jamii ndio sisi. Sisi tunavyoishi kila mtu ana tabia yake, kila mtu ana wazo lake, ana fikra yake. Unaona? Kwa hiyo ni kwamba kila mtu yani inabidi tujihami. Maana hata ukisema umwambie mwenzako usifanye hivi, mtu anakuwa na wazo lake. Hapo sijui. Kwa maana sasa matukio sio mengi, pengine alikotoka kaja katupwa hapa. Pengine kweli kateleza kaingia. Pengine kweli amefanyiwa huko mauaji kaja katupwa, hata huwezi kujua. Haya sio kweli. Maji yenyewe yako wapi jamani? Mvua saa hizi zimesimama, hamna maji hapa.
Ndio watu kufariki kama hivi.
Kwa kweli mimi kwanza mimi mwenyewe sina muda mrefu kwa Arusha hii. Hii ndo mara yangu ya kwanza kuona hivi. Yaani mimi kushuhudia hivi kwa macho ni mara yangu ya kwanza. Tuseme ni mara ya kwanza, maana mimi sina muda mrefu Arusha hii. Yaani tu ni washauri jamani, muwe mnachunguza vizuri. Muangalie na nyie jamani, tusaidiane. Hii si jamii, nyie pia ni jamii. Tusaidiane. Of course tusaidiane. Naona kama ndo wanafika. Sasa huwezi kujua na wenyewe walikuwa wana kazi gani. Unajua huwezi kumkuta tu mtu labda amekaa hivi, pengine na wenyewe walikuwa na kazi zao ndio maana wakachelewa. Pengine na wao huko walikuwa na kazi zao. Tusiwalaumu sana. Tunajua na wao wana kazi nzito, kwa hiyo tuseme wamefika watasaidia. Si wameshafika ndo hawa. Sio mzee, yani ni kijana ambaye tuseme wa makamu. Labda kama miaka kwenye 20 na kitu hivi. Japo siwezi kusema sana, lakini bado hajafikia umri mkubwa. Kavaa t-shirt yake vizuri, kavaa suruali vizuri, fresh tu. Yaani kavaa tu vizuri. Sio mtu wa kusema labda amna.
Mimi naitwa Baraka Shanga wa kitongoji cha Sama alikotupa marehemu. Mimi nilipigiwa tu simu asubuhi nikaambiwa kuna mtu amekutwa ndani, ameonekana kwenye maji amekufa. Na mimi nikapiga simu polisi, polisi wamekuja na fire ndio wametoa mwili sasa hivi wamepeleka mochari kwa uchunguzi zaidi.
Mazingira ya mwili uliokuta yakoje?
Hatujaonyeshwa vizuri, ila alikuwa anavuja madamu mengi.
Alikuwa amelalaje?
Damu mengi. Alikuwa amelalia ubavu.
Kijana huyo ni ukikadiria na umri gani hivi?
Siwezi kumkisia kwa sababu sijamsoma vizuri. Asiacha basi kanyaga damu ya watu ya kwako.
Ndio, hujamsoma vizuri?
Sijamfahamu vizuri, ila sio rika kubwa. Ni rika kama ya huyu hivi labda.
30 hivi, 20 na ngapi?
Labda kama 25 au 24. Mazingira ile mto si mabaya, si mabaya isipokuwa haiwezekani tukutaja kirahisi ya kwamba huyu mtu katumbukia, maana pale hamna njia ya kutoboza. Inawezekana tusubiri kwanza masuala ya polisi. Ili kama watatuambia kwamba wana majeraha, tuanzie kwenye hii damu iliyojaa hapa. Hii ni damu, ile ni damu, kuna jaketi ile yenye damu imetupua juu ya bati pale.
Ukiangalia kwa namna.
Siwezi kujua, ila tunahisi. Tunahisi tu sikute. Maeneo hakuna kwa kisiri. Ni wafanyabiashara wako hapa, bodaboda wanapaki hapa.
Asubuhi inaeleza bodaboda wote wakuwepo hapa, walienda wapi?
Sijajua na mimi ndo inanipa hofu. Hata ninyi wenyewe mnaweza mkaangalia damu, mkarudi pale mkaangalia damu tena. Hapana, haina rekodi mbaya. Inatokea, ilishatokeaga tu ya bahati mbaya mtu kudondokea kwa bahati mbaya basi. Lakini haijawahi kutokea mtu kauawa akatupwa huko, hapana. Kwa kweli siafiki moja kwa moja, ila tunahisi tu. Bado sijawa na maamuzi ya kutoa ushauri kwa sababu mpaka tuthibitishe hii damu. Kama ni huyu ameuawa ninalo la kutamka. Itabidi sasa hao waliohusika watafute wachukuliwe hatua za kisheria, tena hatua kali sana, kwa sababu namna hii si sahihi. Hata kama mtu amekukosea sio mtende hivi, chukua hatua za kisheria.
Mtaa wako na sungusungu?
Mtu wangu nakuaga na sungusungu. Lakini sio kwamba ni kila siku kila siku.
Naitwa Charles Uhuru, mkazi wa Arusha. Tukio hili tunaweza tukalihusisha na yule marehemu pale, hili tukio la mauaji. Kulingana tumekuta damu ni nyingi hapa na yule marehemu kwa jinsi ulivyomuona muda yule pale anatolewa, tuliona alikuwa anavuja damu nyingi sana sana sana. Ingekuwa kama ni mfamaji asingeweza kutoa damu nyingi sana hivyo. Kwa hiyo inaonekana ni kwamba ana jeraha kubwa.
Kutoka umbali wa damu ulikokutwa na mwili ulikokutwa kuna umbali gani?
Hapa hazizidi hata mita 100. Hapa kikweli hazizidi hata mita 100, ni Pafupi sana, hapana umbali mkubwa. Damu imekutwa mazingira ya chini na kwenye kibaraza fulani hivi, damu ambayo bado ni mbichi, sio ya muda mrefu sana. Ni damu tu na hilo sweta ambalo tumeliona hapo juu ya bati ambalo limejaribu kuchomwa moto. Kiliangalia kwa mbali unaweza kaliona kama lina damu damu kwa mbali. Waliofanya walijaribu kuchoma moto ili kupoteza ushahidi. Hamna mtu anayesema ukweli, maana marehemu bado hatujamjua vizuri kulingana na sura imefichwa. Kwa hiyo kila mtu anaongea lake. Hamna ukweli, labda tungoje taarifa kutoka kwa polisi. Matukio ni mengi kikweli, yamekithiri. Matukio Arusha yamekithiri sana sana sana. Naomba serikali tusaidie, na tunapata wasiwasi hata sisi.
Mimi ni Tesha Sengelela kutoka Arusha na hii ni Swahili Media.